Bana, baada ya kuona ile classic chain, muona bana chain fulani hivi ya dhahabu ambayo ina sura ya Diamond Platnumz imekuwa customized kwa ajili ya sura yake. Amepewa kama zawadi kutoka kwa Zuchu kama bosi wa record label ya WCB Wasafi, ambaye amemsaidia, amemtoa na amempa mafanikio kimziki. So Zuchu akaona a represent kwa kumtengenezea cheni ya kipekee, na tuliona kwenye video ambayo ilikuwa shared kupitia Wasafi TV na baadaye ikasambaa kwenye mitandao ya kijamii Tanzania kwamba walikutana South Africa na Diamond akakabidhiwa zawadi hiyo na dokta huyu wa meno ambaye pia anatengeneza urembo kwa ajili ya wasanii kuvaa na watu wengine. Alikabidhiwa Diamond zawadi yake. It was a great video, of course, ilikuwa ni great surprise. Tumfahamu huyu Dr. Alexander, basically kazi yake ni nini? Sawa.
Yeah, sure.
Ni dokta kwanza wa meno, na ni dokta wa meno ambaye yuko certified kiasi kwamba anaweza katibu meno, lakini pia ni lecturer.
Mhm. Mm.
Umeshaelewa? So sometimes, yes, sometimes anaenda chuo na anafundisha wanachuo kuhusiana na masuala ya matibabu ya meno.
Funzi. Mm. Okay.
Ni msanii pia, he's a recording artist and he makes music. Umeshaelewa? He makes music na ana jina lake la kisanii, na ukienda kwenye akaunti yake utagundua pale kwamba kwenye bio yake kuna Lex Leo Music, alafu kuna jina la duka lake, alafu kuna project nyingine, Project Smile South Africa. Umeshaelewa?
Yeah.
So ni mtu ambaye anafanya vitu vingi. He's a recording artist.
Mm.
Lakini pia anatengeneza hizo cheni na grills kwa ajili ya wasanii. Sasa kwa sababu ni mzuri sana kwenye masuala ya meno kama daktari wa meno, so ni mzuri sana pia kwenye kutengeneza grills ambazo hazitakuletea madhara kwenye meno yako.
Nafikiri amekuwa akitibu meno lakini pia amekuwa akiwabadilisha matabasamu wasanii tofauti tofauti wakubwa ndani na nje ya alipokuwa yeye, yani namaanisha South Africa.
Ndio maana wanamuita Dr. Smile, umeona bana. Na ukiangalia picha zake zote ambazo ameshare na watu tofauti ambao wamemtembelea kwenye ofisi yake, wote wana smile, tabasamu fulani, meno yanang'aa.
Yeah, sure. Mm. Wote amerudisha tabasamu la watu wengi sana.
Yes, ameweza kufanya kazi na watu maarufu kutoka sehemu tofauti Afrika. Amefanya kazi na Cassper Nyovest, amefanya kazi na D-Less aka North God kutoka Afrika Kusini, Nasty C pamoja na Costa Tech pia wamesafishwa meno na Dr. Smile Alexander, Burna Boy kutoka Nigeria, Pato Ranking, Runtown, wote pia wameshaipita kwenye mikono yake. At the same time kwa sasa hapa Tanzania anafanya kazi na Zuchu na Diamond. So shout out sana kwanza Zuchu kwa kugharamia sana kumtengenezea zawadi ya kipekee kama hiyo, bosi wa record label yako. Unajua sometimes habari nyingi ambazo tunakutana nazo kuhusiana na msanii na record labels zinakuaga mostly ni pale msanii ambapo anaondoka kwenye label ndio tunaanza kuzisikia drama zao.
Yeah, sure.
Good news kama hizi ni nzuri pia, right?
Yeah, very true. Na nimependa pia namna ambavyo amejitahidi kumpa hadhi Diamond Platnumz kwa sababu ni cheni ambayo inamwakilisha yeye, ina mfanano wa sura yake, lakini pia ilikuwa iko kwenye boksi fulani hivi ambalo linakukaribisha kwa jina lake pia Diamond Platnumz. So ni uthamani mkubwa Zuchu amempa Diamond, lakini Dr. Smile amefanya pia kazi kubwa sana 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 kuweza kumfanya pia msanii wetu atabasamu, naweza kusema hivyo.
Sasa Baba Levo, ile zawadi yako ya milioni 5 sijui milioni 4, tuombe isubiri kwanza. Umeona eh?
Baba Levo alisema alichange ikawa kwenye dola kama elfu ngapi hivi, afu akamtumia Diamond. Labda iliongezewa huko.
Milioni 29, bling bling, kutoka kwa Zuchu kwenda kwa Diamond, na huyo ndo Dr.
Yeah.
Alexander ambaye ametengeneza hiyo bling.